Wakati tatizo la rushwa likitajwa kuwa miongoni mwa vikwazo vinavyorudisha nyuma kuyafikia maendeleo, Mamlaka ya Mapato nchini TRA imeanza kuwashirikisha wadau muhimu katika kupambana na tatizo ili wakiwemo viongozi wa dini. Mwanahabari wetu anakuja na taarifa kamili.
Mmomonyoko wa maadili kwa baadhi ya viongozi na wale walio katika ngazi mbalimbali za maamuzi pamoja na wananchi inatajwa kama sababu mojawapo kubwa ambayo inapelekea kuendelea kushamiri kwa vitendo vya rushwa nchini, hali inayopelekea Mamlaka ya Mapato nchini kuandaa mkakati maalum wa kuwashirikisha viongozi wa dini ili kusaidia kupunguza ama kumaliza kabisa tatizo la rushwa.
Matatizo haya matatu yanatuumiza ndani ya serikali, yanatupunguzia uwezo wetu wa kutoa huduma kwa wananchi ambao wameiamini serikali, wamewaamini na ninyi watu wa TRA kwamba tukusanyeni mapato haya tupate dawa, tupate barabara, tupate maji.
Tumekuwa na mikakati ya muda mrefu ya kuweza kupambana na rushwa, na kwenye hii mikakati yote iliyopita tulikuwa tujajumuisha wadau wetu katika kutengeneza ile mikakati, lakini mwaka huu tumesema wadau wetu waje ili tupunguze hizo athari.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa dini wametoa maoni tofauti, lakini kubwa kusisitiza kwa kuwa kila mmoja katika nafsi yake aone ana jukumu la kukataa vitendo hivi vya rushwa ambavyo vimeshuhudiwa vikikandamiza haki za watu, lakini kuzorotesha juhudi mbalimbali za kuiletea nchi maendeleo.
Tunapokaa na wenzetu wa TRA kutengeneza mikakati ya namna gani tunaweza kuzuia rushwa, mimi ningeweka mkazo kwamba inaanza na sisi wenyewe. Kwa hiyo sio swala tu la kutengeneza mikakati, lakini sisi wenyewe kuwa waadilifu.
Kwa hiyo endapo tutajipanga vizuri na sisi kama viongozi wa dini kwa kushiriki katika mkakati huu ambapo tunaona kwamba iko haja pengine hata kuwe na semina ya makusudi hasa ya kuwahofisha juu ya swala la rushwa watumishi katika ngazi mbalimbali.
Mamlaka ya Mapato nchini imeandaa kongamano hili maalum katika kusaidiana na jamii kupiga vita rushwa ambayo huathiri hata mapato ya serikali, na hivyo kuitaka jamii kutoiachia TAKUKURU peke yake jukumu hili. Idi Wesu, Azam TV, Arusha.